Serikali imetuma askari kule ambao hawajavaa nguo rasmi ambao wataenda kuharass na wameningojea mimi. Labda walifikiri kwamba nikienda na maofisa wa usalama kunaweza kuwa na exchange of fire tukikuwa pale, so labda wanataka tu wanidhuru tu bila response, which is very unfortunate kwa sababu Kenya ni nchi ya kidemokrasia, is a democratic country, na tunachagua viongozi. Kama president na serikali hii walikuwa wanataka kuchagua mtu fulani bila kupitia kwa uchaguzi, mbona walitangaza kwamba kuna siku ya kampeni na kuna siku ya kupiga kura? Kuna haja gani? Si wangesema tu kwamba Malava huyu ndiye atakuwa MP, Kabuchai huyu ndiye atakuwa MCA, Kisa East ndiye atakuwa MCA, alafu story kuishia hapo. Why do you go through the emotions na pretend kwamba tunafanya uchaguzi wa kidemokrasia, lakini vile vitu ambavyo tunafanya sio vya kidemokrasia at all at all. Lakini sisi tumefanya kampeni ya kutosha, tumeongea na watu wetu, kuna mwamko mpya kule magharibi, hakuna kitu watafanya. Hata wakitugandamiza saizi, matunda yapo yataonekana. Ikifika 2027 sidhani kama kutakuwa na mtu ambaye ataweka akili zake zote kwa constituency moja kama Malava kwa mfano, na awache zingine. So mimi mahali ninakaa tayari tumefaulu na kunipokonya askari sio neno, maana sio Wakenya wote pia wako na personal security. Hata wewe vile unanihoji, sidhani kama uko na security wako attached kwako na unaendelea na maisha yako vizuri tu. So mimi naendelea na maisha yangu.